And I love Jesus Christ as my personal Savior. Today we are speaking about the spirit of Antichrist. The spirit of Antichrist. Hallelujah. This spirit comes to enter the will of God. Hii ni roho inaweza kuwa iko kwa mmoja, ako kwa nyumba ya Mungu. Anaweza kuwa ako Catholic, anaweza kuwa ako Protestant, anaweza kuwa ako kwa kanisa ya kiroho, lakini ako na spirit ya Antichrist. Roho ya Antichrist inapinga ukweli wa Mungu. Roho ya Antichrist inazuia nguvu za Mungu. As the word says in the book of 1 John chapter 4. 1 John chapter 4, verse 1 to 6, it says, Beloved, do not believe every spirit, but test the spirit, whether they are of God, because many false prophets have gone out into the world. Verse 2, by this you know the Spirit of God. Every spirit that confesses that Jesus Christ has come in the flesh is of God. Verse 3, and every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not of God. And this is the spirit of the Antichrist, which you have heard was coming and is now already in the world. Verse 4, you are of God, little children, and have overcome them, because he who is in you is greater than he who is in the world. They are of the world, therefore they speak of the world, and the world hears them. Verse 6, we are of God. He who knows God hears us. He who is not of God does not hear us. By this we know the spirit of truth and the spirit of error.
Waraka wa kwanza wa Yohana ukurasa wa 4 mstari wa kwanza. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana kwa Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Mstari wa pili. Katika hili mwajua roho wa Mungu. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Mstari wa tatu. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Mstari wa 4. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Mstari wa 5. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia, na dunia huwasikia. Sisi twaotokana kwa Mungu. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Kwa hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu.
Praise the Lord. The spirit of Antichrist iko na ni roho ambayo haina ukweli, ni roho ambayo haitaki utakatifu, ni roho ambayo inapinga ukweli wa Mungu, na ndio sababu tunaambiwa tutaijua. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Tutajua hii roho ni kwa maana haijamuitikia Yesu Kristo. Haisemi mambo ya Mungu, haisemi mambo ya wokovu. Iko kutawanya kanisa, iko kuleta vita kwa kanisa, iko na wivu, chuki, vitina, uongo. Ni roho ambayo haina ukweli. Praise the Lord. Na iko kanisani, iko mahali tunafanya kazi, iko mahali tunaishi.
Hiyo roho iko na watu ambao karibu na sisi, roho ambayo haitaki ukweli, roho ambayo haitaki utakatifu, roho ambayo haiendi kwa njia za Mungu. Praise the Lord. Na sisi wale tumeokoka, ni wakati wetu wa kufunga na kuomba, kuambia Mungu atupe hekima ya kujua hii roho. Ni kwa maana tu ni wale watapewa hekima na Mungu watajua hii roho. As the word says in the book of James chapter 1 verse 5, those who lack wisdom, ask wisdom na utapewa. Praise the Lord. Wale hawana hekima uliza, utapewa. Ni kwa maana Mungu peke yake ndio anaweza tupa hekima kutambua hii roho. Mungu peke yake ndio anaweza kutufafanulia hii ni roho ya aina gani. Roho ambayo haitaki ukweli. Praise the Lord. Now, the Bible says in the book of Proverbs chapter 9 verse 10 to 11, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Sisi wale tumeogopa, tunapaswa kuogopa Mungu. Kile tunafanya tunaogopa Mungu. Kunena kwetu tunaogopa Mungu. Kuvaa kwetu tunaogopa Mungu. Kuishi kwetu tunaogopa Mungu. Juu hii roho ya mpinga Kristo iko kinyume na Wakristo wa Mungu, iko kinyume na wale watu wamejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo sisi kila jibu tutajibu, wacha tujibu kulingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee Proverbs.
Mithali ukurasa wa 9 mstari wa 10. Kumcha Bwana ni mwanzo wa hekima, na kumjua Mtakatifu ni ufahamu. 11. Maana kwa msaada wangu siku zako zitazidishwa, na miaka ya maisha yako itaongezwa.
Bwana Yesu asifiwe. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Wakati tutaogopa Mungu, tutaishi kwa njia za Mungu, tutapendeza Mungu na tutafanya kile kinastahili mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, tutashinda hii roho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Proverbs chapter 9 verse 10 to 11. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Hatuwezi kuwa na hekima kama hatumchi Mungu, kama hatukai kwa njia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wako na wisdom ya dunia, lakini wale tumeokoka, tumeitikia Yesu Kristo awe mwokozi wa maisha yetu, hekima yetu linatoka kwa neno la Mungu. Praise the Lord. Chote tunafanya kulingana na neno la Mungu. Tunatii Roho Mtakatifu wa Mungu. Hatujibu kama watu wa dunia, ni kwa maana hao ni wa dunia. Hatuishi kama watu wa dunia, ni maana hao ni wa dunia. Hao wako na roho ya dunia, sisi tuko na roho wa Mungu. Tuliacha mambo ya dunia, tuliacha maneno ya dunia, tukashika neno la Mungu ambayo limebeba uhai. Tuliacha mambo ya dunia, tukashika neno la Mungu ambayo imeshika kimbali. Tuliacha maneno ya dunia, tukashika hii neno la Mungu ambayo limebeba uhai. Tuliacha mambo ya dunia, tukashika neno la Mungu ambayo limebeba utajiri. Tuliacha mambo ya dunia, tukashika neno la Mungu ambalo limebeba kibali. Haleluya. Praise Jesus. Hao ni wa dunia. Kwa hivyo sisi tumeokoka, sisi tumeokolewa na damu ya Yesu ya dhamana. Tuogope Mungu, tuishi kama Mungu, tufunze watoto wetu njia za Mungu. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Hekima yetu alitoki kwa dunia, hekima letu linatoka kwa neno la Mungu, kwa Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Proverbs chapter 22 verse 6. Proverbs, hallelujah, 22 verse 6, it says, train up a child in the way he should grow, and when he is old, he will not depart from it.
Mithali ukurasa wa 12 mstari wa 6. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atapokuwa mzee.
Praise the Lord. Lea mtoto kwa njia za Mungu. Lea mtoto kwa kujua neno la Mungu. Ni kwa maana maneno yote ya wanadamu itafika Mwisho. Lakini hii neno la Mungu ni milele. Tunaambiwa hii neno limebeba roho. As the word says in the book of John chapter 6 verse 63, this word of God is alive and spirit. This word carries spirit. It has power to deliver. It has power to heal. It has power to transform. This word is everything we need in this world. Praise the Lord. Hii dunia inaisha. Wale tunajua Mungu, tunapaswa kuelekeza watoto wetu kwa njia za Mungu. Wengine wakipeleka watu kwa dunia wakangangwe, wakalindwe. Sisi tunajua damu ya Yesu Kristo ilimwagika msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Sisi tunajua damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili ya wokovu wetu. Sisi tunajua damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili ya masomo ya watoto wetu. Sisi tunajua damu ya Yesu ilimwagika msalabani kwa ajili ya ushindi wetu. Biblia inatuambia vita vyetu sio za mwili na damu. Tufunze watoto wetu njia za Mungu, tuelekeze watoto wetu kwa njia za Mungu. Hakuna siku tutajuta katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana tukifunza watoto wetu njia za Mungu, watapata hekima ya Mungu na watashinda katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo Proverbs chapter 22 verse 17. Verse 17 to 21. Incline your ear and ear the word of the wise, and apply your heart to my knowledge. For it is a pleasant thing if you keep them within you. Let them all be fixed upon your lips. Verse 19. So that your trust may be in the Lord. I have instructed you today, even you. Have I not written to you excellent things of counsel and knowledge, that I may make you know the sanity of the words of truth, that you may.
Mithali ukurasa. Tega sikio lako, ni vizuri kuyahifadhi ndani yako, hali yakithibitika pamoja midomoni mwako. Mstari wa 19. Ili matumaini yako uyaweke katika Bwana. Leo nimekujulisha wewe, haya, naam, wewe. Mstari wa 20. Je, sikukuandikia mambo makuu juu ya mashauri na juu ya maarifa? Mstari wa 21. Ili kukujulisha hakika ya maneno ya kweli, uwarudishie wakutumao maneno ya ukweli.
Hallelujah. Praise Jesus. It is only through the word of God we can stand for the truth. Praise Jesus. Hallelujah.
Amen.
Mungu anatufunza njia zake. Anatufunza jinsi ya kujibu watu, ya kukaa na watu. Sio kila mtu unamuona amezeeka kuliko wewe, ako na miaka mingi kuliko wewe, ufikiria ako na hekima. Wengine hawana hekima, ni kwa maana hekima yao ni ya dunia. Lakini wale tumeokoka, tumejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, tunafundishwa hekima ya mbingu. Haleluya. Tukijibu, tunajibu maneno ya ukweli na ukweli. Praise the Lord. Hatujibu na uoga, hatujibu tukiwa tumekuwa corrupted. Ni kwa maana watu wa dunia wanahongwa kunena, lakini wale tumeokoka tunanena maneno ya Mungu. Ni kwa maana tumefundishwa neno la Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Tumefundishwa neno la ukweli ambao ni neno la Mungu. Tunaongea neno la ukweli, tukijibu tunajibu ukweli. Praise Jesus. Roho Mtakatifu wa Mungu anatufunza kujibu ukweli. Hatujibu kila neno, lakini tunajibu kulingana na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Proverbs chapter 23 verse 17. Proverbs chapter 23 verse 17 to 18. Do not let your heart envy sinners, but be jealous for the fear of the Lord all the day. For surely there is a year after, and your hope will not be cut off.
Mithali ukurasa wa 23 mstari wa 17. Moyo wako usiwahusudu wenye dhambi, bali mche Bwana mchana kutwa.
Hallelujah.
Mstari wa 20, mstari wa 18. Maana bila shaka iko thawabu, na tumaini lako halitabatilika.
Praise the Lord. Usieni, never ever envy the sinners. No sooner they'll be cut. Hallelujah. Wale wanafanya mabaya. Usihunike juu yao. Wale wako kinyume na wokovu wako, wale wako kinyume na biashara yako, wale wako kinyume na hiyo ofisi yako, wale wako kinyume na wito wako na wokovu wako, never ever envy them. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Wachana na wao. The wicked. The wicked. Wachana na wao na waachie Mungu. Hata kama wanakutesa kwa haki, hata kama wanakuwekelea kwa haki, ukiamka mapema ukienda hiyo kazi, wanakutetesha, hawaoni yale mazuri unafanya kwa hiyo kazi, kwa hiyo company. Achia Mungu. Kuna siku utawapata mahali pale. Mungu atawaondoa. Ni kwa maana haki ya Mungu ni lazima isimame katika jina la Yesu. Ukweli wa Mungu ni lazima usimame katika jina la Yesu. Waheshimu wakiwa kwa hiyo kiti. Waheshimu wakiwa kwa hiyo kiti, lakini Mungu umpe nafasi ya kwanza. Praise the Lord.
Amen.
Usiwaabudu, usiwainamie. Fanya kile kinastahili mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu. Usiwatukane wakati wanakuwekelea. Usipigane na wao wakati wanakupiga vita. Usibishane na wao wakati wananena maneno ambao ni ya uongo. Simama kwa haki ya Mungu. Sema ukweli na ukweli wa Mungu utasimama katika jina la Yesu.
Amen.
Revelation chapter 21. Revelation chapter 21 verse 8. It says, Revelation chapter 21, but the coward, unbelieving, murderers, sexual immoral, sorcerers, idolaters, and all liars shall have their part in the lake which burns with fire and brimstone, which is the second death.
Ufunuo wa Yohana ukurasa wa 21 mstari wa 8. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Praise the Lord. Nataka uende pole pole na Kiswahili tafadhali. Anzia.
Ufunuo wa Yohana mstari wa 21 mstari wa 8. Bali waoga.
Hapo. Waoga. Tunaambiwa sehemu yao ni moto wa milele. Waoga. The Bible says in the book of Romans, we are more than conquerors in Christ Jesus. Wakati unasimama kwa haki, ukitetea ndoa yako, ukitetea biashara yako, ukitetea watoto wako, usiogope. Fear not. Praise the Lord. Wakati unasimama kwa haki kushuhudia wema wa Yesu, usiogope. Tunaambiwa waoga hawataona mbingu, watachomeka na moto wa milele. Kataa. Hata kama utawekelewa, hata kama utasemwa, ukisimama kwa haki, usiogope katika jina la Yesu. Tunaambiwa waoga watachomeka. Praise the Lord. As you know, you are serving God in truth and in spirit, fear not. Praise the Lord. Biblia inasema usiogope, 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 usiogope na usiogope. Kwa hivyo kama unasimama kwa haki ya Yesu, kama unasimama kushuhudia wema wa Yesu, hata kama jina lako litaharibiwa aje, usiogope in Jesus name.
Amen.
Simama imara. Ni kwa maana tunaambiwa waoga hawataona mbingu. Never ever quit because of people. Usitoke kwa sababu ya vile watu wanasema. Usiache Mungu kwa sababu ya vile watu wanakuongea. Usiache kukaa kwa njia za haki kwa sababu vile unasikia. Simama kwa haki, simama kwa Jina la Yesu.
Bali waoga na wasioamini.
Wasioamini, unbelievers, let me tell you. Amini, Yesu aliteswa kwa ajili ya wokovu wako. Yesu aliteswa kwa ajili ya wokovu wangu. Yesu alianikwa msalabani akiwa uchi. Mimi na wewe tusiaibike. Ni sawa saa hii unaweza kuwa unaona unaaibika. Unaweza kuwa watu wanakuona wanakudharau, lakini usiogope. Amini Yesu alikuokoa na damu yake ya dhamana. Praise the Lord. Praise Jesus.
Amen.
Amka ukiamini, hiyo biashara utafungua na itanawiri katika jina la Yesu. Amka ukiamini uzao wa tumbo yako umebarikiwa katika jina la Yesu. Haijalishi ni nani alinena kinyume na uzao wa tumbo yako. Haijalishi ni nani alinena kinyume na ndoa yako. Haijalishi ni nani alinena kinyume na kazi ya mikono yako. Wewe amini, Yesu aligharamia maisha yako, aligharamia kazi yako, aligharamia hiyo wito wako. Yesu aligharamia kwa ajili yako. Usiogope. Amini, inawezekana yote katika jina la Yesu.
Amen.
Amini. Amini katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hata kama utakaa kwa maisha ya upweke, hata kama utapigwa vita haji, amini, msalabani Yesu alimaliza. Praise the Lord. Akasema it is finished. Imeisha. Msalabani imeisha. Praise the Lord. Yale unaona Yesu alimaliza. Ni wewe uamini. Tunaambiwa wale hawaamini watachomeka na moto wa milele. Mimi ninaamini nitashinda katika jina la Yesu. Ninaamini kwa hii vita nitatoboa katika jina la Yesu. Ninaamini kwa hii kuwekelewa nitatoboa katika jina la Yesu. Ninaamini damu ya Yesu inanena mahali siwezi nena. Ninaamini damu ya Yesu inapigana mahali siwezi pigana. Ninaamini yote yanawezekana ndani ya Yesu. Praise the Lord.
Amen.
Hata wewe amini na utatoboa katika jina la Yesu. Endelea hapo chini.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji.
Wachukizao, wauaji. Anything that you do that does not glorify God itafanya uchomeke milele. Kataa. Kataa kuua in Jesus name. Praise the Lord.
Amen.
Na kuua tu sio kule kuua, unaona unaenda kuua mtu unampiga na kisu na hapana. Hata wakati unaua ndugu na dada katika kiroho, hiyo ni kuua. Kataa. Simama kwa haki, simama kwa njia za Mungu. Wacha kuzima wale wa Mungu amewainua. Wacha kuzima wale Mungu anataka kuwatumia kama vyombo. Ukiona mmoja Mungu ameinuliwa, unataka kumuua asiendelee tena. Kataa hiyo katika jina la Yesu. Hiyo ni roho ya Antichrist. Praise the Lord.
Amen.
Wakati unaona ndugu na dada wameinuliwa kwa kanisa, wanafanya kazi ya Mungu, waombee wasimame. Haleluya. Usiwaue, usiwazime, usikuwe kinyume na wao. Ni kwa maana wakati hutaki Mungu awatumie, hiyo ni roho ya Antichrist. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe. Wasimamishe. Ukiona kuna mmoja alikuwa ako chini sana, lakini sasa amesimama, piga magoti umuombee. Kataa roho ya kuua. Kataa. Ukiona anaweza simama na asome Biblia, muombee. Wacha kupinga, wacha kumzima, wacha kumtumia confusion. Simama na yeye kwa imara. Hiyo wakati unafanya hivyo unaua, unazima Roho Mtakatifu wa Mungu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya Antichrist inazima kile kizuri Mungu ameanzisha. Roho ya Antichrist inaua wale Mungu anainua wasimame na mwili wa Yesu Kristo. Roho ya Antichrist ni roho ambayo haipendi ukweli. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi wote, sehemu yao ni katika lile ziwa.
Wazinzi. Let me tell you, wakati unasema umeokoka na unaenda nje ya ndoa, oh my God, my Father, my Redeemer, hakuna siku utapata kibali. Do you know the Bible says mwanaume yule ameoa upata kibali kupitia kwa bibi yake kwa Mungu. Kuna kibali utapata ni kwa maana unaenda nje ya ndoa.
Wakati unafanya usherati, wakati unaenda nje ya ndoa na wewe umeoa, umeolewa, nakwambia sehemu yako ni jehanamu. Wachana na usherati kabisa katika jina la Yesu. Wachana na uzinzi kabisa katika jina la Yesu. Wewe msichana hujaolewa, wewe kijana hujaoa, funga hiyo bahasha kabisa. Praise the Lord. Hakuna agano mbaya kama agano ya usherati. Wakati unafanya usherati, that is a covenant. Kuna wanaume hufurahia sana, nililala na msichana fulani, nikalala na mwingine, nikalala na mwingine, nikalala. Hivyo hivyo umelala na wao, hivyo ndivyo umebeba demons. Kataa, kataa usherati kabisa katika jina la Yesu. Kataa usherati katika jina la Yesu. Kataa in Jesus name. Simama kwa utakatifu, simama kwa haki ya Mungu. Ambia Mungu, hata kama bwanangu anaenda nje na hajaokoka, nitasimama kwa njia zako mpaka siku ile utamkomboa katika jina la Yesu. Kama bibi yangu anaenda nje na hajaokoka, nitasimama kwa utakatifu mpaka siku ile utamuokoa katika jina la Yesu. Wewe ni msichana hujaolewa, kaa ukikaa kwa njia za utakatifu. Usiitikie, never ever break your virginity. Kataa. Kataa kabisa in Jesus name. Wacha kuambiwa na huyu kijana ati atakuoja ndio ajue vile hapo akuoe. Kataa. Funga hiyo bahasha kabisa katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu atakuletea wako ameokoka, amekaa kama wewe, na Mungu atakuleta na kushikanisha naye katika jina la Yesu.
Amen.
Usikawahi danganywa wakati una break your virginity ati hiyo ndio kuolewa. Never ever be cheated. Funga hiyo bahasha. Ukisikia mwili unakusumbua, ambia Yesu nikomboe, komboa huyu mwili katika jina la Yesu. Yesu atakuja kwa sababu umemuita, atakukomboa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kataa kutumiwa vibaya. Kataa. Refuse in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Tunaambiwa hao wanafanya hayo yote, sehemu yao ni moto wa milele. Wachawi, moto wa milele. Praise Jesus. Usifikiri uchawi ni ile tu unaonanga wachawi. The Bible says in the book of Jeremiah chapter 17, the heart is deceitful above all. Who can know it? How the Lord examines the heart. Na kulipa mtu kulingana na matendo yake. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Mimi Mungu chunguza moyo na kulipa mtu kulingana na matendo yake. Moyo. Moyo umejawa na uchawi. Moyo umejawa na uongo. Moyo umejawa na unafiki. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Tusomee Jeremiah chapter 17 verse 9. Moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Anasema mimi Mungu utazama moyo na kulipa mtu kulingana na matendo yake. Mungu akiangalia moyo wako anaona nini? Mungu akiangalia moyo wako anaona nini? Anaona upendo ama anaona kuua wenzako? Anaona upendo ama anaona kuua kile kizuri Mungu ameanzisha? Anaona upendo ama anaona kufufua? Mungu akiona moyo wako anaona nini? Roho ya Antichrist iko. Na kwenda kwa kanisa sio kumaanisha kila mtu ako sawa. Unaweza kuwa unaenda kwa kanisa yoyote, Protestant, Catholic, kanisa ya kiroho, lakini moyo wako ni mchafu. Mungu akiangalia moyo anaona roho ya Antichrist. Mungu akiangalia moyo wako haoni upendo. Mungu akiangalia moyo wako anaona vita. Mungu akiangalia moyo wako anaona chuki, anaona fitina.
Yeremia ukurasa wa 17 mstari wa 9. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisa, nani awezaye kuujua? Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Haleluya. Moyo unaficha mabaya, chuki, fitina, uongo, vita, masengenyo, unaficha. Na ndio sababu unaona wengine wakifurahia wakati wa COVID-19, wewe Wa COVID-19 kuna watu wamenunua mashamba, kuna watu wamenunua manyumba, kuna watu wamenunua magari, kuna watu wamebarikiwa sana, na wewe unakaa mahali pamoja because of the heart. Moyo. Moyo mdanganyifu kuliko vitu vyote na mkatili, nani aujua? Lakini Mungu tazama moyo, kulipa mtu na matendo yake. Moyo mdanganyifu kuliko vitu vyote na mkatili, nani aujua? Aujua, lakini Mungu tazama moyo, kulipa mtu na matendo yake. Moyo ambao umejawa na chuki, uongo. Yaani hata mtu akinena kitu unasema hey, huyu mtu alikuwa amepanga hiyo kitu vizuri sana. Ukisikia kile amekusema, unasema kweli alikuwa amepanga kwa moyo wako kuchafua jina lako. Lakini Mungu utazama moyo na kulipa mtu kulingana na matendo yake. Saa hii inaweza kosa kuonekana, lakini ukweli wa Mungu, wakati wa Mungu ukifika, ni lazima ukweli wa Mungu utasimama katika jina la Yesu. Ukweli wa Mungu, even if it takes how many years, the truth of Jesus Christ must stand. Simama. Enda mbele za Mungu. Unajua moyo wako. Unaweza kuwa